Sasa ikaonekana wamerudi wote kijijini, sasa wameweka makazi kijijini.
Kule kwa mwanzo Kidahwe.
Kidahwe.
Mm.
Mimi nikatoroka.
Mhm.
Nikaona sasa nitaishije mpaka lini? Nikatoroka nikarudi mjini.
Sawa.
Nikaenda kuomba kwa mjomba wangu, alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, ni mkuu wa shule ya msingi Kiezia mjini Kigoma pale Ujiji.
Sawa. Mm.
Nikaenda nikamwambia mjomba, mimi naomba unifanyie mpango mimi nisome.
Sawa.
Mjomba akakataa.
Mhm.
Akaniambia nafasi hazipo, umri wako umeenda.
Sawa. Na kipindi hiko una umri gani?
Kipindi hicho sasa nimeshakuwa nimeshaingia miaka 15.
Mm.
Nimeshaingia miaka 15.
Sawa.
Kwa sababu hiyo akaona haiwezekani, umri umekwenda.
Umri umekwenda. Mm.
Nikaja nikaenda shule moja inaitwa Bozebazeba Secondary, shule ya msingi Bozebazeba.
Mm.
Nikampata mwalimu mmoja pale, alikuwa mkuu wa shule ile anaitwa Zuberi Kisongo.
Mm.
Akanambia hujaanza shule mpaka unafikia darasa hili? Nikamwambia hapana, sijaanza.
Mm.
Nikusaidie nini sasa? Nikamwambia mimi nahitaji kusoma.
Mm.
Una wazazi? Nikamwambia ndio, lakini hawataki nisome.
Mm.
Mzee akaingiwa na huruma, akamwambia akatafuta shilingi 500.
Mm. Sawa.
Kipindi hicho kupata 500 ni shida.
Ni hela kubwa.
500 hela ni hela kubwa.
Eh.
Ili nigharimu 500. Nikaenda sehemu moja ya Ujiji kule kule, sehemu moja inaitwa Kirugu, wanafanya kilimo cha nyanya.
Mm. Eh.
Nikabidi niombe kibarua, nikalima matuta siku nzima,
Sawa. Mm. Mhm.
nikapewa shilingi 400.
Sawa.
Nikaona haijatosha sasa.
Mm.
Kesho yake nikamkatafuta kibarua kingine, nikatafuta nikatafuta, nikapata, nikapiga mpaka saa 9, akanipa shilingi 400.
Mm. Sawa.
Nikasema sasa nimeshapata 800 na 500 ya shule.
Sawa sawa.
Nikaenda, mwalimu, nimepata hii hapa.
Mm.
Umepata? Haya, njoo mwanangu. Akaniandika, akaambia sasa unatakiwa upate raba,
Mm.
upate shati na kaptula ya shule.
Sawa.
Taipata wapi sasa?
Mhm.
Siwezi kwenda kwa baba wala siwezi kwenda kwa mama.
Sawa.
Nikaamua kuichukua ile, kurudi kule Kirugu.
Mm.
Nikamwambia ndugu wapendwa kule Kirugu, wafanyakazi wanalima, na mimi nisaidini kibarua, wakagoma.
Sawa.
Nikatafuta nikakosa.
Mm.
Nikaona sasa nimekosa, tafanyaje?
Mm.
Hapa jinsi ya kufanya sina.
Ndio.
Nikajiongeza akili nyingine.
Sawa.
Kule kwetu kijijini wamechoma matanuri sana watu ya mkaa.
Ya mkaa. Mm.
Nikasema okay, kule nikienda nitaogota chenga, wakishamaliza mkaa kuna chenga zinabaki baki pale.
Mm.
Nikileta nauza shilingi 20 20, nitapata hela.
Sawa.
Basi natoka kwa mguu mjini Kigoma naenda kijijini wilayani, maana yake Kasulu, kijiji cha Kidahwe, ndio kijiji cha mwanzo kwa nakiita kata ya Matendo.
Sawa. Sawa.
Naenda nafika kule jioni, naenda kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Yasini.
Sawa.
Naenda pale nalala, alikuwa anajua kama mwanae vile.
Mm.
Asubuhi naamka naingia mapolini,
Ndio.
natafuta mpaka nahakikisha nimepata kifurushi cha kutosha kubeba.
Sawa.
Nabeba hapo, sina ndala, njia ndo hivyo, ndo ya shida, njia za polini, na kanyaga mguu, narudi mjini.
Mm. Ndio.
Kumbuke wale wengine na dada zangu.
Mm.
Dada zangu wanapewa huduma zote za shule,
Sawa.
wanahudumiwa huduma zote za shule, lakini mimi
Hata moja hamna.
nimewekewa, yani si hata penseli tajua mimi nitatafuta wapi.
Eh.
Kwanza hawana habari nilienda wapi, hawajui.
Hawaulizi.
Nimeishi, nimeendelea na nikafanikisha kupata pesa ya kununua kaptula.
Sawa.
Kaptula ilikuwa nauzwa kipindi kile, kama sikusahau, ilikuwa ni kama shilingi 100.
Shilingi 100.
100.
Sawa.
Kaptula na shati lake. Nikafanikiwa kuvipata.
Ndio.
Nikaanza kwenda darasani, lakini sina viatu, niko peku.
Ehe.
Wakiitwa walioko peku wanaambiwa wanunulie viatu na wazazi wao. Kipindi hicho tunavaa raba moja inaitwa Dragon, ndo wanavaa watu, ndo za shule, zina njumu chini.
Sawa. Ehe.
Mimi natolewa na wengine tu kama dada mmoja hivi, na sisi tuko watu watatu.
Sawa. Hamna viatu.
Hatuna viatu. Kijana mmoja anaitwa Tatizo Kapujanja, sasa hivi ni mchungaji.
Sawa.
Tunachukuliwa ndo tunaenda, tunapigwa fimbo za supu ya miguu. Kawaambia wazazi wenu tuwanunulie viatu.
Sawa.
Sasa tunajiuliza, jamaa Tatizo Kapujanja alikuwa anaishi kwa kaka yake. Kaka yake hana habari naye, baba yake aliacha amemzaa bado ndo aliacha ni mimba. Alikuwa ni dereva magari makubwa. Akaja, alivyokuja huku akaenda mikoani kwa Dar es Salaam,
Sawa.
hakurudi. Sasa baba yake amebaki anamjua, amekuwa na amezaliwa, amekuwa anamjua baba yake ni yule, na hajali kumthamini habari za mavazi.
Ndio.
Hata yeye shule hivyo alikuja kwa sababu tu ya kelele na yeye.
Sawa.
Sasa akaniambia, ndugu yangu, sisi tutafanya tuvumilie hivi, tunaona tunapiga fimbo. Mimi kula kwangu kumekuwa ni shida, naenda nikiogota hizo chenga kwa polini kila Ijumaa saa 10 nimetoka shule na kanyaga mguu kwenda Kidahwe, naingia kule mapolini tafuta chenga, wanabaki wanasikia tulimuona mtoto wenu huku, lakini sitaki wanione, narudi mjini.
Sawa. Sawa.
Wakaja mjini siku moja, wakaja mjini, wakafika pale, wakanikuta kweli niko pale kwenye nyumba ya nyumbani kwetu napika. Mzee akaniambia, kumbe ulikimbilia huku.
Kipindi kwa amepona?
Mzee amepona hapo, yuko nyumbani.
Sawa.
Alivyorudi walifanya matambiko.
Ah, sawa.
Baada ya kufanya matambiko ile hali ikaisha.
Ikaondoka.
Akaniambia, kumbe uko huku umeamua kuishi mjini, tafuta hela sasa, wewe unaleta na sisi kijijini tunakula kijijini.
Sawa.
Nikamwambia, baba, niko nasoma. Haya, utajisomesha, sisi hatushughulika na wewe. Kwa hiyo nikabaki sasa mimi nikajihesabu kama mwanaume, niko peke yangu sasa, nipambane maisha.
Sawa.
Siku zingine naenda ziwani maeneo ya Katonga, rafiki yangu ananiambia twende Makatonga huko. Tunaenda ziwani, sehemu moja inaitwa Katonga, wanaita kusoroza dagaa, lakini sio kusoroza, maana yake ni kuiba.
Ya kuiba.
Tunawavizia wale wavuvi, wakifika wanakuwa na wabebaji wale makuli wanabeba masanduku, wanachomeka mti, sanduku linakaa katikati, mtu mbele mwingine nyuma.
Mizigo. Sawa.
Sasa udongo kuna asili ya mawe ya utelezi sana,
Sawa.
wanahangaika kunyanyua, wakati wanapita ile wanahangaika sasa, wanashikilia na kujibalance miguu, nyinyi ndio mnatanguza mikono, mnanyakua dagaa mle, mnakimbia.
Sawa. Kwa hiyo mnakuwa mmejibana sehemu.
Tukatu aha, mnakuwa mnawanyemelea maana yake.
Ah, sawa.
Sasa unasogea tu nyakua, unadumbukiza kwenye kimbehe chako, unakimbia mbio. Wakati mwingine mnaenda wameanika mambugani, mnazoa zoa na mchanga vile vile, unakimbia. Wakikubahatisha unakuwa
Wakikukamata.
unakupiga mawe yale ya ziwani mpaka unakufa.
Sawa.
Walimuua binamu yangu mmoja, nakumbuka alikuwa anaitwa Zaburi.
Sawa.
Nilimkuta kule ziwani, yuko anakule ziwani. Alikuwa mama yake alikuwa anaishi kule ziwani, alizaliwa na mjomba wangu kwa mke mdogo. Wakamshika, mimi niko naona hivi. Walimshika, wanamshika, kumbuka bado kijana mdogo.
Sawa.
Wakamtupia kwenye maji. Afu akajaribu kuhangaika, anatafuta kuogelea, akikaribia kufika nchi kavu, Wanatupa tena kwenye maji mpaka akakata roho. Ile hali ikanigupesha sana. Sasa nitafanyaje? Lakini kula kwangu mimi nitaishije?
Sawa, hamna njia nyingine.
Sina njia nyingine. Nikikosa kwenda huko naenda sehemu moja inaitwa Borega, napanda kuliko kuna miembe mingi. Napanda kwenye miembe, wakati wa embe tunaangua zile mapooza. Tunapeleka kwenye mashule.
Sawa.
Tunauza. Ikifika muda wa shule, mimi nilikuwa naingia darasani ni saa 5 kamili. Kwa hiyo ikifika muda wa shule naenda chooni, navaa nguo za shule, narudi naenda darasani. Naacha nimewekeza yale mapooza pale.
Sawa.
Nimeenda hivyo mpaka nikaingia darasa la pili. Kufika darasa la pili, misukosuko ikazidi. Baba anakuwa, mama yangu anakuja nyumbani pale kwenye nyumba Mjini.
mjini.
Anakuta tumechukua dagaa, tumeanika dagaa, tukapata idadi kiasi kikubwa cha kwamba hichi tutakuwa tunauza, tunapata unga.
Sawa.
Tunauza, tunapata unga. Akikuta tumeweka ndani, anabeba zote.
Anaondoka nazo.
Anaondoka nazo. Tunarudi kwenye kuadhirika.
Njaa.
Mimi hapo kipindi hicho binamu yangu naye ametoroka nyumbani, akaja tuishi naye. Anaitwa Othman Saidi.
Sawa.
Katoroka naye akaja tukaishi naye pale.
Sawa.
Na yeye nikamfanyia mpango akaingia darasani. Tunasoma ni mababa, sisi ni mababa wakubwa.
Watu wazima.
Tukawa tunapita kwenye changamoto ya chakula. Ikawa ni ngumu sana. Sabuni na chakula kwetu ikawa ni shida.
Sawa.
Tukawa tunafanya tunahangaika, tukipata uhakika kununua unga, kopo la unga shilingi 20. Lakini kuipata acha mchezo.
Ni kazi.
Tunaamua kukata embe, tunachemba embe. Tunaweka jikoni. Ndio inakuwa mboga.
Sawa.
Tunasonga ugali wetu wa muhogo pale, tunaweka zile embe kama tumezipata. Msimu wa embe ukiisha tunahangaika, tukikosa mwelekeo wote tunachemsha chumvi Na maji.
na maji.
Tayari ndo mboga. Maisha yakawa yanaendelea. Si lengo ni kufikia hatima yetu tu.
Amina.
Sasa tumeendelea kupambana. Tunaingia darasa la 3. Hali ikawa ngumu sana.
Mambo yakazidi kuwa magumu.
Mambo ni magumu. Katonga kumekuwa kugumu, huwezi kuiba dagaa.
Ulinzi umeimarishwa.
Ulinzi umeimarishwa.
Hakuna njia za panya tena.
Vibarua hakuna. Tunaingia polini, tunakata kuni, tunapeleka sokoni. Siku zingine mnaenda mnakosa wateja, mnarudi na kuni zenu.
Sawa.
Maisha yakawa sio mazuri. Kwa kweli tuliishi maisha yakawa shida, lakini ikafikia hatua mama akasema, hawa wana kiburi sana cha kukaa mjini. Sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu.
Mama huyo.
Mama. Binamu yangu akasema sasa tutafanyaje? Mimi sina baba, sina mama. Mama yako ndo baba yangu. Na baba yako ndo mama yangu. Kwa sababu mama ni shangazi yake. Kwa akasema mimi namhesabu kama baba yangu. Kwa hiyo baba yako wewe ndo mimi kwangu mama yangu. Sasa malezi ndo nayapata huko. Sasa unatufanyia hivi? Mimi naacha shule.
Sawa.
Akaacha shule akarudi kukaa kijijini.
Sawa.
Kituo cha hali ya hewa pale Kigoma.
Sawa.
Nikasema kama pale watu wanafanya kazi watu na mimi ni mtu. Basi mimi nikaenda pale, nimefika pale nikawa na shughulika na kazi ile, na mimi nikaenda kuomba kazi pale kwenye kile kichuo cha hali ya hewa.
Sawa.
Wako pale ujenzi unaendelea wa kujenga msingi.
Ndio.
Na mimi nikaona ni vyema nijiunge.
Sawa.
Wakawa shauri, utaweza kazi? Nikamwambia mimi kazi naziweza. Haya, tunakupa kazi ya kuwa nasomba mbao.
Kusomba mbao.
Mimi ndio nikawa msomba mbao.
Natoa mbao sehemu moja napeleka sehemu nyingine, natoa mbao sehemu moja napeleka sehemu nyingine. Jioni wananipa shilingi 200.
Sawa.
Nikasema basi kumbe maisha yatakwenda.
Jioni 200.
Nitafute chumba nipange sasa.
Ndio.
Katafuta chumba nikapanga cha kodi shilingi 1500.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa mwezi.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Sawa.
Nikasema kinatosha sana.
Kwa hiyo ulikusanya hela ikafikia.
Nikasema nikaweza, nikamwenda nikamwomba mama mwenye nyumba. Asiye samani nisaidie. Hapo kumbuke nyumbani tayari umekuwa ni ugomvi, yani wote na ndugu zangu wale dada zangu hakuna mwenye mwafaka na mimi.
Sawa.
Wote wameshakula sumu kutoka kwa mama, inaonekana mimi ni mbaya sasa.
Sawa.
Dada yangu akaolewa, akaja akaolewa kutoka kwangu nilipopanga.
Sawa.
Yani nyumba niliyopanga ile ile akaolewa nyumba ya uani.
Jirani.
Tukawa nyumba uwanja mmoja.
Sawa.
Lakini tusemeshani.
Hamna kuongea.
Hamna anayesema na mwingine. Mimi nikasema napambana, lazima nisome tu.
Sawa.
Sasa ikafika hatua na nikaanza kuwa napata milipuko ya magonjwa ya ajabu.
Sawa.
Mara naugua mwezi mzima niko ndani. Rafiki zangu wananisaidia kuniletea chakula. Ukumbuke umri wangu wenyewe, maana yake marafiki zangu na wenyewe wanakuwa ni wale ambao hawajawa na uwezo wa kujiweza.
Sawa.
Wanakuwa mpaka mwingine akiaibe kwao chochote ndio ananiletea mimi pale nakula.
Ndio.
Mwishoni uzalendo kanishinda.
Sawa.
Nikasarenda mimi nikaacha shule, nikasema basi shule ngoja niache, mradi nimeshajua kuandika, kusoma na kuandika najua vizuri. Okay. Basi pote hapo nikubali matokeo kwamba udaktari uishie hapo.
Na hiyo ilikuwa darasa la ngapi umeishia?
Niko darasa la 4 hapo.
Sawa.
Nikaacha shule.
Sawa.
Nikaingia kwenye kazi za maisha. Zikabana zote, kila ninachokifanya kinakataa. Ikaonekana nijisalimishe tu nyumbani na mimi.
Urudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani. Nafika nyumbani nakuta baba kipindi hicho maisha imekuwa magumu. Maana yake ni kilimo tu, hakuna jambo lingine, ni kulima tu, ni amri moja, amka, yani unajua kama wafungwa.
Hamna kazi nyingine. Kama jela. 11 au 12.
Tumerudi wenyewe tumerudi wenyewe. Sasa kazi yake ilikuwa ni uganga.
Sawa.
Na kazi yake uganga imekuwa imesimama, haingizi kipato. Sasa mwenye kusimama na kipato ni aliyekuwa na miliki mashamba. Aliyekuwa akisimamia mashamba kama msimamizi mkuu alikuwa ni mama.
Sawa.
Ndio mkurugenzi. Sasa Sasa nyakati hizo tayari tumeishiwa mwelekeo.
Ndio tajiri sasa. Sawa.
Baba hana mwelekeo.
Sawa.
Nataka kusema niseme na wamama pia kwanza kidogo.
Sawa.
Hasa wa baba, kuna tabia tunayo sisi ya kuamini wakina mama sana na tunawaaminisha kuwapa miliki zetu wanamiliki.
Sawa.
Ni vizuri sana na Mungu ndio anavyopenda kwa sababu ni wasaidizi. Lakini wakina mama wakishashika nafasi hiyo huwa wanajisahau kwamba chanzo cha kumiliki vile wanavyovimiliki kilianzana na nani.
Sawa.
Kwa hiyo baba alifika hatua sasa akawa yeye hana chake sasa. Mmiliki wa kila kitu ni mama.
Sawa.
Kwa hiyo baba akitaka kumzawadia hata mtu kitu mpaka mama atoe go ahead.
Lazima aombe kwanza.
Kwa hiyo tukaishi na wakati ile mashamba yote imetokana na yeye baba.
Sawa.
Uganga wake ndio mashamba yale yakapatikana.
Yakapatikana.
Uganga wake ndio umefanya yalimwe. Uganga wake ndio umefanya yawe na vitu vya kuweza kuvuna.
Ndio.
Mandizi tulikuwa tunaweza kukata ndizi, tunajaza Land Rover.
Land Rover.
Inakuja kupakia, zinapelekwa mjini.
Sawa.
Kwa hiyo miliki zake zote sasa alimmilikisha mama kwa sababu yeye yuko na kazi ile Kwa hiyo mama ndo msimamizi wa vile vitu vyote.
nyingine. Sawa.
Kwa kweli baba akawa hana maamuzi. Kwa hiyo hana kitu cha kusema atakusaidieni nyewe watoto. Maana yake vitu vyote viko pale vinapitia mikononi Mwa mama.
mwa mama.
Na mama sasa ndo amefika wakati sasa sisi wengine tulikuwa hatutakiwi. Sijui aliona nini, sijui katika ulimwengu wa roho alikuwa labda na mambo aliyoyaona.
Sawa.
Kwa kuwa mimi nilikuwa bado nikingali mdogo na umri wa miaka 8, niliwahi siku moja nimelala nikaota mama nikapelekwa, yani niliona kwenye ndoto.
Sawa.
Nimeenda chumbani kwa wazee, maana tuko kule kijijini tulikuwa tunaishi nyumba wao na nyumba yao na si nyumba yetu.
Sawa. Ndio.
Lakini kaona nimepelekwa chumbani kwa mama na baba.
Sawa.
Wamelala kitandani, mimi nimesimama pembeni ya kitanda.
Sawa.
Mama akawa anasema, huyu mwanao, yani ananisema kama vile mimi ni mtoto labda baba alimtoka mwanamke mwingine akanileta pale.
Sawa.
Anasema huyu mwanao, huyu mwanao ataniua huyu.
Sawa.
Baba akamuuliza atakuwa kwa namna gani?
Ndio.
Mbona havuti bangi? Ni mtoto mdogo.
Ndio.
Mimi ndio nimekukwambia ataniua huyu. Sasa mimi umri wangu bado hapo. Sasa nikaona ni ndoto.
Uelewi kitu, unaona kawaida tu.
Lakini nikasikia ndoto nikaambiwa, mtu ananiambia ndotoni pale. Ananiambia si haya umeyaona, ukiamka asubuhi utathibitisha. Utathibitisha kwa kuona ukimwamkia mama yako hata kuitikia.
Sawa.
Nilivyoamka kweli asubuhi, tunaamka tunajiandaa, tunaingia shambani kupanda maharage ya njela. Shikamoo mama, akakaa kimya. Shikamoo mama, akakaa kimya. Ikanipa wakati mgumu siku hiyo, tukashinda shamba, lakini mimi nawaza nimemkosea nini?
Mawazo.
Mbona hataki kuitika salamu yangu? Shambani kule tunalima, lakini anazungumza na dada zangu tu.
Story na wengine.
Ana story wengine. Mimi niko kama vile, yani unajua mtumwa yuko pamoja na mabosi wao. Kwa kweli kuanzia hapo niliishi maisha yakawa magumu zaidi.
Sawa.
Narudi sasa, nilikuwa nakumbushia story ya nikiwa na umri miaka 8.
Hiyo ndoto ya zamani. Sawa.
Sasa si tumerudi nyumbani sasa.
Okay.
Ndo sana ametubana, ametushika kwenye macho sasa, ni sheria sheria tu. 11 jagi la maji wa mlipolala. Amka, pumbavu nyie mnalala kama maiti. Nyie mmekuwa maiti, amka.
Awamshi taratibu la watoto wangu, vijana wangu.
Wewe. Yaani tuliishi kama vile wafungwa walioko gerezani.
Anamwagia na maji.
Hapo hatupewi shuka. Tunajifunika magunia, unachukua gunia unavaa. Mbu zinatandika, zikichoka zitaacha zenyewe. Unajichomeka gunia ndo umefunika.
Shuka.
Ndo shuka. Akikumwagia ile maji, maana yake asubuhi unaamka, unatoka ule usiku ule ule, unaamka, unaacha umelianika kwenye mawe nje, mnaenda kwenye anakotaka muende. Kama ni kwenye kuchimba miogo, kama ni kwenda kulima, kama ni kupanda, ni kwenda kupalia.
Sawa.
Mtashinda huko shamba, hakuna cha muhogo, hakuna cha kiazi, hakuna cha nini.
Lakini wakati mwingine vinakuwepo kwa maana mnavivuna.
Vipo vingi sana yani nyumbani viazi kwa nakuta yani mpaka yani viazi mpaka vinaozea shamba.
Sawa.
Ila anatupa adhabu tu. Ukionekana umechimba muhogo ukagundulika.
Unatafuna labda.
Ye. Adhabu hiyo muhogo itakugharimu. Anaweza akakupa adhabu hiyo usi muhogo. Basi mtashinda mnafanya kazi, usiku utapikwa ugali, utaambiwa kaa pembeni ulishakula.
Muhogo wako ule unatosha. Hey, ilikuwa hatari.
Tukaishi maisha ya adhabu kiasi ambacho baba akawa akiambiwa neno lolote. Siku hiyo unakula mboko mpaka unasema kweli nimezaliwa.
Sawa.
Siku moja baba aliambiwa hivi. Alichukua mayai mama yangu.
Akiwa na mimba ya wadogo zangu wanaitwa huyo Siraji mmoja anaitwa Siraji Maulidi na mwingine anaitwa Arshi ambaye sasa hivi anaitwa Ana.
Sawa.
Akachemsha yale mayai akala. Akatugawia na sisi kama watoto wake tuko pale uwani, akatupa vipande vipande tukala.
Ni pale yani ni kama mifugo ya nyumbani, kuku wa nyumbani.
Mifugo ya nyumbani tu.
Sawa.
Sasa mzee alikuwa anapenda sana wale yule kuku, alikuwa ni kinyenyoke hivi, anampenda sana.
Sawa.
Kumbe anafuatilia mayai, idadi ya mayai anayotaga, akakuta mayai matatu hakuna.
Sawa.
Kauliza, mayai imeenda impungua, yalikuwa 10, mbona imebaki 7?
Sawa.
Akasema atakuwa ni fulani huyo, Mujidi huyo. Atakuwa ni Mujidi.
Yaani wewe. Nani huyu kasema sasa?
Mama ndo anasema hivi.
Ehe.
Baba akapanda hasira, chukua akachimba mti mmoja unaitwa mkurungu. Akachimba mzizi wake. Akapeleka kwenye moto, akaupitisha kwenye moto kalewa.
Sawa.
Nilivuliwa nguo zote. Nilitandikwa ule mzizi. Tandikwa ule mzizi. Haukatiki, naomba hata Mungu basi ukatikatike. Haukatiki, unanepa tu. Pigwa ule mzizi. Yaani mpaka ilifika hatua nikijisikia haja nienda chooni bila kushikiliwa na mtu siwezi kuchuchumaa.
Sawa.
Nikasema haya ni mayai tu ndo napigwa hivi jamani. Mbona mayai mwenyewe sikula mimi, amekula mama.
Nalileta mama.
Na kosa lilonifanya nipige nilijitetea.
Kuongea.
Nikasema mama, si wewe ndio umechemsha mayai?
Ukiwa unataka kuvuruga familia.
Nimemsema malikia wake. Nikapewa kichapo kweli kweli.
Ah.
Basi maisha yaliendelea, maisha ya Farao na watumwa.
Sawa.
Tukaishi hivyo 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 hivyo. Nikafika wakati nikaona si haya maisha sitaweza kufika.
Sawa.
Aheri nitoroke tu nyumbani. Nikatoroka kwa mara nyingine.
Sawa.
Nilichoma kwanza mkaa, akaniambia mwanangu choma mkaa kwa maneno yapo, alikuwa anafanya maneno ya siasa. Anaweza akatulagai maneno, wanangu na nyie mlimeni mpate hela, mvune mazao, mkipata mazao muuze, mpate hela mnunue nguo.
Baba mama.
Mama
Sawa.
muhimili mkuu si mama.
Sawa. Ah, okay.
Sasa anatupa ruhusa, tunaenda asubuhi, mnafanya kazi saa 10. Sasa mmepewa moyo sasa.
Yeah.
Saa 10 mnatoka kule kwenye kazi zake, mnaenda maeneo aliyowaambieni kama ndio ya kwenu, sasa mlime.
Ah.
Mnakuja mnachota maji mtoni, mnaweka nyumbani, mnatwanga unga, mnapalua muhogo, mnatwanga unga, mnajungua, mnaona unga umeshakuwa kutosha na kula mpaka usiku. Mnahakikisha na maji yapo, mnaosha vyombo, kazi zinaisha.
Kazi zote za nyumbani.
Mnapikiwa chakula sasa. Yeye anaingia ndani, labda mnapika mboga, yeye ataingia kusonga tu. Yaani kwa yeye ni kusonga tu ndio atashughulika nako.
Sawa.
Na watoto wa kike wale watashughulika, labda imetokea emergency, ameambiwa nenda kapike ugali.
Sawa, lakini yeye mara nyingi ndo.
Lakini mambo mengine yote sisi wawili, mimi na binamu yangu.
Sawa.
Sawa, sisi tunakubali.
Yeah.
Sasa tukishaona ametupa fursa tulime tupate sehemu na sehemu mazao yetu, ndio tunaongeza bidii.
Sawa.
Tukifika wakati wa kuvuna yale mazao,
Yeah.
mnanyang'anywa yote.
Yale ambayo mliambiwa mtauza.
Anachukua, anaambia hapa kuna shida kidogo, ngoja tuimalize shida nitawarudishia.
Ah.
Ndio imetoka hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo tukajikuta hadi kaptura zinaota viraka, mnashona viraka. Ye sawa tu. Yeye nguo zimejaa, anarundika nguo, kanga za kila aina, ikitoka kanga mpya ya aina yoyote na yeye anayo.
Sawa.
Tunajiuliza, hivi sisi ni wafungwa? Sisi tunakosa majibu.
Sawa.
Nikaona, nikamwomba mama, mzee jirani hapo nimeenda kuongea naye amenipa miti. Mwanangu amefanya vizuri, amefanya vizuri. Unataka uchome mkaa? Choma basi upate hela ununue hata Na wewe raba kama wengine, na wewe vae suruali kama wengine. Unaona umekuwa kijana, umekuwa kijana.
Ndio.
Nikakata ile miti nikachoma. Nikachoma mkaa.
Ndio.
Kumbe wakati huo Mungu ananiandaa. Alinichagua sijitambui. Ananiandaa. Mimi sijui kama ananiandaa wala sijui kama habari za Mungu anaweza kumchagua mtu, mimi sijui.
Sawa.
Si tumeshasoma Qur'ani yetu, tunajua mtume aliyeitwa kwa mtume ni Mtume Muhammad. Ameshakufa akaacha wahai wake, akaacha visa, akaacha madrasa, tumeachiwa madrasa, tunasoma Qur'ani, unakisoma masahafu na vitabu vingine ya sene Qur'ani na ndio umemaliza.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa jioni ile mzee ana muda tu kukaa anatupitisha kwenye madrasa kipindi cha kiangazi. Ndio fursa ile kidogo alikuwa anaipata kukaa anatufundisha. Kwa sababu tulikuwa tumeanza, si tulianza kusoma madrasa bado wadogo, tulikuwa tunapelekwa darasa toka na miaka 4 mpaka 6.
Sawa. Ndio.
Madrasa nilipita.
Sawa.
Nikarudishwa. Kwa hiyo hata nilivyokuwa naendelea kujisomesha shule ya Kiarabu, shule ya msingi na Kiarabu nilikuwa nachomoka.
Sawa.
Naenda kwa mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mauridi.
Ulikuwa unasoma vyote sasa?
Aha, anani tuendeleza pale. Yule Mwalimu Mauridi anatuendeleza masaa kadhaa, mnarudi nyumbani. Kwa sababu ya uchumi na hali ngumu ya maisha. Manake kwa wiki nilikuwa nachomoka siku moja tu.
Siku moja.
Basi nimefika hatua nimechoma ule mkaa, umewiva, siku nimelala usingizi. Nikasikia niko usingizini, nikaota naona nimeupoa mkaa mwingi sana. Lakini nimepata pesa afu nimekimbia.
Umeondoka yani.
Na mimi nikaamka na ile ndoto, nikasikia ujasiri ile ndoto, nikasema nafuata hivi ndio nilivyoota.
Sawa.
Nikaenda kwenye ule mkaa. Na upoa hivi umeiva wote kabisa.
Sawa.
Magogo yote yameiva, hamna hata ya kufubaa. Muda ule ule nikaona wateja wanapita.
Sawa.
Sababu ilikuwa karibu na njia.
Sawa.
Nikawaita. Mkaa uko hapa? Wakaja kuangalia. Mgunia linauzwa shilingi 500.
Sawa, gunia moja.
Nikauza ule mkaa ukatoka kama gunia 9 hivi.
Sawa.
Kauza zote. Nikapata, nikasema sasa hapa nafanyeje? Huyu mama akigundua tu nimeuza, kesi.
Atataka hela.
Tufanyeje hapa? Nikawaza, nikasema nangoja niende sokoni.